Hii ni habari njema. Hukumu hiyo inatoka sasa hivi, sasa hivi inatoka sasa hivi kabisa. Anza kujiona kama Esther. Wakati Esther anaeleza na ujumbe wako unapokelewa, Esther alieleza huko analia, machozi yanatoka, akikumbuka na Wayahudi wenzake wako kwenye kona ya kuuawa. Kumbuka mpaka watoto wako. Huyo mtu usifikiri akikumaliza wewe atanyamaza, zamu itafata ni watoto wako. Hapana, hatuwezi tukakubali hii dharau, hatuwezi tukakubali, lazima tukatae. Afe yeye na watoto wake, afe yeye, sio wewe, afe yeye. Jamani, kwa nini upige makofi jamani? Kwa nini upige makofi jamani? Lakini kwa nini upige makofi? Afilisike yeye. Umetafuta maisha miaka na miaka, hakuna matokeo. Hapana, hapana, hapana. Yupo Hamani aliyezuia. Hapana, haiwezekani. Esther alieleza huko analia machozi, alimwambia Mungu, anamwambia mfalme, machozi yanatoka kwamba mfalme, ni dharau ya aje? Halafu ukiangalia kosa halieleweki, lakini mtu amechagua kuua, kutufuta katika uso wa nchi, Wayahudi wasiwe. Kwa sababu gani? Esther alikuwa analia machozi. Mimi ninamwona Esther yupo hapa tayari anaongea na mfalme kabisa, jamani, kabisa. Ukitaka kuamini ujumbe huu ya kwamba ni wa kwako, jikague wapi ulipokosea, hutapaona hujamkosea huyo mtu. Mbingu ni shahidi, huna makosa, lakini umefungiwa kizazi makusudi. Kwa nini? Umefungwa usipate fedha makusudi. Kwa nini? Anakufuatilia bila sababu, humdai, hakudai. Mwingine mme wako kamchukua yeye na kukuloga tena, au akuloge yeye. Kwa nini? Hapana. Yaani wewe kama unacheka cheka cheka, lakini mimi niko serious sana, nasikia mpaka machozi. Hapana, hii haiko sawa, hii haiko sawa, haikubaliki. Hapana, haikubaliki.